Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, hujambo na karibu sana popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Tunafahamu kwamba leo ni siku kubwa nchini Tanzania kwa wadau na wapenzi wa mchezo wa soka, ikiwa wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa Simba Sports wanashuka dimbani majira ya usiku saa 4 uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza mchezo wa marudiano wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika wakiwakabili US Gendarmerie kutokea nchini Niger. Ikumbuke kwamba kwenye rekodi Machi 16 mwaka 2019 mara ya mwisho mnyama Simba uwanja huu wa Benjamin Mkapa, kundi likiwa kundi D, ikiwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama Simba alifuzu robo fainali kwa kuichakaza AS Vita Club kutokea nchini Kongo. Na awamu hii ni upande wa kombe la shirikisho, mnyama Simba anatupa karata nyingine ya muhimu kweli kweli, anazihitaji alama tatu. Akishinda tu hahitaji kusubiri wala kuuliza matokeo ya timu nyingine. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, na hapa ninaye mtangazaji kinara bora na mwandamizi wa soka nchini Tanzania kutokea Azam TV, Baraka Adson Mpenja, sauti ya radi. Huyu ni mwamba wa Malila, fahari ya Itete, Mbeya vijijini huko. Chuma kweli kweli. Tutazungumza naye mengi tuweze kupata uzoefu na maoni yake kuhusiana na mambo tofauti tofauti kuelekea mechi hii muhimu kabisa na historia hapa nyumbani Tanzania. Bwana Baraka, vipi?
Niko vizuri.
Mambo yako sawa sawa?
Niko vizuri. Unajua weekend kama hii tunasubiri mambo makubwa makubwa. Kwa hiyo mambo yanakuwa yako vizuri na tunamshukuru Mungu, uzima upo na kila kitu kiko vizuri.
Baadaye kuna mechi nzito kweli kweli baina ya mnyama Simba dhidi ya US Gendarmerie. Moja kati ya mechi ambayo imeteka hisia za wadau, wapenzi wa mchezo huu wa soka, wana Simba na hata ambao si wana Simba. Unatarajia kushuhudia mechi ya namna gani?
Ni mechi kubwa kama ninavyosema, unajua ni mechi ambayo inaamua hatima ya klabu zote mbili. Simba Sports Club wanataka kwenda robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia US Gendarmerie ambao nafasi yao ni ndogo, nao wanahitaji kufanya vizuri katika mchezo huu. Kwa hiyo ikisha kuwa ni mechi ya kuamua hatima ya timu kwenda mbele, tayari unakuwa ni mchezo mkubwa, mchezo wenye msisimko, mchezo ambao unatazamwa kwa jicho la tatu na mashabiki, mchezo ambao unatazamwa kwa jicho la tatu na viongozi wa klabu zote kwa maana ya Simba na US Gendarmerie ya Niger. Ni mchezo ambao unatazamwa kwa jicho la tatu na wachezaji pia wa timu zote mbili. Kila mtu anataka kuweka historia, anataka kuweka rekodi. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya namna timu zinavyohitaji matokeo, hususan Simba ambao wako nyumbani, unakuwa ni mchezo mkubwa, mchezo wa kuweka historia, mchezo ambao kila mtu anatamani kuona nini kitatokea. Kwa wale wana Simba ama wafuasi wa Lunyasi Simba Sports Club wanatamani kupata ushindi, na ni mchezo ambao Simba wanahitaji ushindi. Wakishinda hawahitaji tena kufuatilia RS Berkane wamepata matokeo namna gani dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kwa hiyo wakishinda tu manake ni moja kwa moja anakwenda robo finali. Nadhani kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba, viongozi wanaamini kwamba leo wanahitaji kuvuja jasho, wanahitaji kutumia maarifa, wanahitaji kufanya bidii kubwa kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na kwenda robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho kitakuwa ni bora sana kwa Simba, kitakuwa ni bora kwa Watanzania wote ambao ni wadau wa michezo kwa ujumla.
Nimejaribu kuzungumza na waandishi tofauti tofauti wa habari barani Afrika kutoka ukanda wa kaskazini na magharibi. Wanasema timu nyingi hazitamani tena kucheza mechi za maamuzi Benjamin Mkapa. Umekuwa miongoni mwa watangazaji ambao umetangaza mechi nyingi ambazo zinaamua, zenye uzito na zinazohusisha idadi kubwa ya mashabiki. Nahitaji kidogo tupatie uzoefu wa vibe, kelele na kile ambacho huwa kinakuwepo pale uwanjani Simba anapocheza Benjamin Mkapa na kufanya timu nyingine zisitamani tena Kuja kucheza mechi za maamuzi hapa, huwa inakuwa ni hali ya namna gani na unadhani ina mchango kwa namna gani kwa Simba kupata matokeo?
Unajua African football au mpira wa Kiafrika bado nyumbani kuna nguvu. Ni ukifuatilia vizuri CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika, zile mechi za kuwania kufuzu AFCON au kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN, na hata wakati mwingine kombe la dunia kama ilivyotokea hivi karibuni ambapo kila mtu alikuwa anatamani kucheza nyumbani, na mechi za nyumbani ni ngumu na kila timu inafanya vizuri nyumbani kwake, ile home advantage wanaitumia vizuri sana, na watu wanatumia maarifa makubwa sana wanapokuwa nyumbani. Mimi nazungumzia kwenye pitch, comfortability ya kucheza pitch ambayo mtu ameizoea, lakini ukiangalia zile kelele za mashabiki jukwani, full house, watu ni wengi sana, wanapiga kelele, wanashangilia toka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, inawapa hamasa wachezaji. Miaka ya karibuni Simba wamekuwa superb, wamekuwa bora sana wanapocheza Stadio de Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ama Stade de Benjamin Mkapa, unaweza kusema Benjamin Mkapa Stadium ama uwanja wa Benjamin Mkapa. Si mahala salama sana kwa wapinzani. Kuna wakati alikuja Pitso Mosimane, kocha wa Al Ahly, baada ya mechi akasema atmosphere ya Benjamin Mkapa huwa ni tense, si ya kawaida kabisa unapocheza na Simba. Na akasema katika mechi alizocheza za kimataifa, kwa maana ya mashindano ya CAF, mechi ngumu zaidi yeye kucheza ilikuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba. Unakumbuka goli bora sana, tani nzuri, goli linafungwa Luis Jose Miquissone Konde Boy. Al Ahly goalkeeper ni El Shenawy, unazungumza goalkeeper bora kabisa, anapigiwa shuti moja kali na Miquissone ambaye baadaye wamemsajili, wakamsajili yuko kwao. Mechi ngumu sana Mosimane alikuwa anaizungumzia. Lakini pia kocha wa Kaizer Chiefs walishinda nyumbani kwao magoli 4-0. Mechi ngumu sana Simba alicheza ugenini, lakini walivyokuja Dar es Salaam nafikiri Kaizer walikutana na joto kali sana la Dar es Salaam. Mechi ngumu mno, walikimbizwa kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Simba alikuwa bora mno, Simba alifanya vitu vingi, walifanya kila kitu brother, na Kaizer wakapoteza magoli 3-0, na dakika ya 85 ikienda 87 kocha wa Kaizer Chiefs alishika nguzo pale kwenye benchi la ufundi pale kama dakika 5, yani hatembei hatikisiki, akiangalia saa yake haamini kama hii mechi inakwenda kuisha kwa wao kwenda hatua inayofuata. Mechi inamalizika, Kaizer Chiefs wanapoteza magoli 3-0, Simba anatolewa kwa aggregate. Wana Simba wanalia, wachezaji wanakaa chini hawaelewi, lakini watu wanatoka uwanjani pale wanawashangilia mashujaa wao. Wachezaji wanasikitika kwamba wametolewa, lakini jukwaani mashabiki wamenyanyuka wanapiga makofi kwamba hawa ni heroes, wamepambana mpaka dakika ya mwisho. Na Kaizer Chiefs coach akaambia it was really tough battle, hatuamini kama tumequalify. Hata comments za wa South Africa kwenye page ya Kaizer Chiefs kwamba tumefuzu, lakini cha moto tumekiona, tumefuzu, lakini Simba ilikuwa ni best team, tumefuzu, hatukustahili kufuzu kwa Dar es Salaam. Ilikuwa ni mechi ambayo tumetawaliwa kwa kila kitu. The same Kaizer, I mean, AS Vita Club. Florent Ibenge amekuja hapa mara mbili kachezea kichapo, si umeelewa eh? Wamekuja JS Saoura wamepoteza mchezo hapa. FC Platinum ya Zimbabwe wamepoteza kwa kipigo kikubwa. Simba wakija kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa wanakuwa kweli ni mnyama, yani wanakuwa wako kwenye mbuga, wanawinda kila mnyama anayepita pembeni yao inakuwa ni halali yao. Nafikiri wametengeneza ile confidence kwamba sisi tukiwa uwanja wa Benjamin Mkapa hatoki mtu, na wanakuja wanatoa kila kitu, wachezaji wana give the best, wanatoa ile kazi ya 100%. Mashabiki wa Simba wamekuwa ni wa ajabu katika mechi kama hizi. Tumeshuhudia dhidi ya Nkana, Simba alipoteza ugenini 2-1, full house, yani ukiangalia jukwani hakuna sehemu ya kukaa tena, watu ni wengi mno. Ukiangalia mechi ya AS Vita Club watu wengi, Al Ahly Watu ni wengi, wakiwasha zile tochi kama hivi, hii isije kaonekana kama yako hii bana. Yako sio akasema anaonesha simu fulani fulani bana. Muona ameonesha simu nini? Mimi sio mtu wa show off bwana. Naonesha Android ya Oscar.
Niko magumu.
Wakiwasha zile tochi uwanja mzima hali inabadilika. Ni uwanja mgumu sana, na nadhani na compliment swali lako kwamba timu nyingi hazitamani tena kucheza Benjamin Mkapa Stadium. Ni mahala ambapo ni pagumu pagumu sana. Simba wanakuwa bora mara nyingi, Simba wanabadilika, yani wanabadilisha yasiyowezekana yanawezekana, yasiyofikirika yakafikirika. Na wakati mwingine watu wakiamini Simba sasa ndo basi, wanakuja wanapindua meza, na turning point imekuwa uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo ni pagumu, though mara kadhaa wamepoteza pia katika uwanja huo ambao wamefanya vizuri. Ingawa kufanya vizuri imekuwa ni mara nyingi, ingawa mara kadhaa wanaanguka, walianguka na Kaizer Chiefs, wameshinda lakini wakatoka, walitoka sare na UD Songo hapa baada ya kutoka suluhu kule Msumbiji, wakiamini wameshaenda wakiamini kazi imekuwa rahisi, wakakabwa kwa hapa, Miquissone akafanya vitu vyake, mambo yakawa ni magumu, wakaja kuchomoa baadaye kupitia kwa Erasto Nyoni. Lakini pia mechi ambayo ilikuwa ni disappointment kubwa zaidi na iliwavuruga nafikiri ni dhidi ya Jwaneng Galaxy, walikwenda mjini Gaborone walishinda 2-0. Sasa wameshinda dhidi ya Jwaneng Galaxy ambayo haina historia kubwa katika soka la Afrika, wanaamini ni underdog, wakaja akamning'iniza mnyama hapa na mnyama nafikiri ndio mechi ambayo ya karibuni Simba wameumia sana, lakini that's football. Nafikiri walikuwa na overconfidence, na ukizingatia karibuni hapa mechi ambazo Simba wanafanya vizuri ugenini, wakija Dar es Salaam wana struggle. Nadhani kuna muda kwa sababu wanaamini kwa Mkapa hatoki mtu, wanaingia na overconfidence. Hata makocha wao wanaingia na overconfidence. Kwa mfano walishinda na Plateau United msimu huu wa ligi ya mabingwa. Walivyokuja hapa Dar es Salaam walitoka 0-0, na dakika ya mwisho Aisha alifanya save ya kichawi, ile mkono wa kichawi ilikuwa ngome inaenda kubadilika ile. Lakini pia na UD Songo wakipata ile suluhu, watu wakijua kama kule kwao bila bila, huku Dar es Salaam tunapiga mtu, ngome ikaja kulala hapa, dakika za mwisho ndio Erasto anasawazisha kwa mkwaju wa penalty. Lakini pia Kaizer Chiefs walipoteza kule, wakaja wakastruggle sana nyumbani kutafuta ushindi. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Simba wanapata matokeo rafiki ugenini, wakija Dar es Salaam wanashindwa kuqualify kwenda hatua inayofuata. Lakini mimi binafsi naamini kwamba wanajifunza kutokana na makosa. Sidhani kama wataingia na mentality walioingia nayo kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy au dhidi ya UD Songo. Walishajifunza kwamba pamoja na kwamba tumekuwa bora, uwanja wa Mkapa hatoki mtu, lakini football kuna wakati inakunyanyasa, football kuna wakati na kuhukumu kama utashindwa kuiheshimu. But to me nadhani Simba wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri katika mchezo wa leo.
Tumeshuhudia siku zilizopita chache tu hapa rais wa heshima tofauti tofauti. Nataka kufahamu kutoka kwako, umekuwa ukipata jukumu la kutangaza mechi hizi kubwa ofisini kwako Azam TV. Mara kadhaa huwa inatokea uongozi wa juu wanakaa na wewe na kueleza kwamba bwana kijana, jukumu ni zito. Maneno kama haya kutoka kwa viongozi wa juu, watu wakubwa ndani ya taasisi, kwa namna gani huwa yanachagiza ama yanasaidia performance kwenda kuwa nzuri kwenye utendaji?
Umegusia vitu viwili. Kwanza umegusia kwenye ofisi yangu binafsi Azam, kwamba inapotokea mechi kubwa, mechi ambayo macho na masikio ya Watanzania Afrika Mashariki na Kati yako pale, na wanapofanya selection ama uchaguzi wa mtangazaji, nani atakwenda kufanya, kila mtangazaji anayechaguliwa kufanya mechi kubwa, mathalan Simba na Yanga wanacheza, au Simba anacheza na Al Ahly, Simba anacheza na AS Vita Club, Simba anacheza na timu yoyote ambayo Ni mechi yenye mvuto mkubwa. Kuna vitu viwili. Kwanza biashara. Kuna mechi za biashara kwamba hii mechi inakwenda kutazamwa na watu wengi, watu wengi wanakwenda kulipia visimbuzi vya Azam TV, watu wengi watakaa kwenye television wakipata burudani. Watu wengi watakwenda uwanjani kupata burudani au bwana ya mpira ukichezwa katika pitch. Watakwambia bwana, hii mechi iko kwenye strategy ya biashara. Hii mechi tunataka tuifanye katika ubora mkubwa. Wapiga picha wanaochaguliwa kwenda kushuti uwanjani ni ile cream, wapiga picha bora, kwamba tunataka ku give the best kuanzia production. Lazima tuchague watu ambao wanakwenda kuwa bora. Mtangazaji yule ambaye atachagiza, ataleta vionjo, vikorombwezo, makorokoro, watu wakisikiliza wanafurahi kuona boli ikipigwa uwanjani, udambu udambu, sikiliza wachezaji, lakini wanataka sanaa pia kutoka kwa mtangazaji. Kwa hiyo bosi atakwambia, brother, tumekuteua kutangaza mechi hii hapa ambayo ni kubwa. Sisi ofisi tunakutegemea, wewe ndio utakuwa mtu wa mwisho baada ya watu kupiga picha, director kuchanganya picha, ile final output anayetakiwa kutangaza matukio ya mwisho kwenye television ni wewe. So dakika 90 zile Azam TV inakuwa mabegani mwa Baraka Mpenja, inakuwa mabegani mwa Ramadhani Ngoda, inakuwa mabegani mwa Hashimu Ibwe, inakuwa mabegani mwa Idi Kidedea, yeyote ambaye ameteuliwa kutangaza mechi. Kwa hiyo wakati ule wewe ndio unayekuwa umebeba dhamana ya ofisi. Ukichemsha Azam imeharibu. Au bwana? Ukifanya vizuri Azam TV imefanya vizuri. Kwa hiyo watakwambia kwamba tunakutegemea na tunakuamini, nenda kafanye kazi kwa maslahi ya kampuni, kwa maslahi ya mapana ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wanakuhamasisha, na wakati mwingine inaweza ikatokea bonus. Ukifanya vizuri watu wakupongeza, bonus inatia moyo bwana, na ina solve matatizo hapa na pale. Sasa issue ya Simba kwa mfano, Mo Dewji ndo mwenyekiti, ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini pia ni mwenyekiti wa zamani wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Sasa hivi yuko chini ya Try Again, Salum Abdallah Try Again, lakini ndo mwekezaji wa Simba. Kwa hiyo anapokuja kiongozi wa rank ya mwisho kabisa klabu, taifa ipo kwenu, imani ya TFF kwenu Simba, ambao mkifanya vizuri mtaipa point nyingi Tanzania iweze labda kuingiza timu 4 katika mashindano ya CAF, ipo kwenu tayari. Ile pekee inaonesha upekee wa mechi, moyoni inawanyanyua wachezaji kwamba wao, kila mtu anatutegemea sisi. Wakitoka kambini, wakifika uwanjani, ile arrival, wameingia na basi, wameingia kwenye dressing room, wamekaa, wamevaa warm up kits kwa ajili ya kuingia kupashapasha misuli na nini. Wanapoingia pale, yani wakitoka kwenye tunnel, wanapokaribia kuingia kwenye touchline, uwanja mzima unasimama, mavuvuzela, kama mtu ana filimbi, wimbo, makofi, unasikia wakikanyaga pale, kila kitu kinabadilika. Is where now you start to feel the match. Mtu akianza kupasha pap mix nani Sakho labda Pape Ousmane Sakho akikimbia sprint mbili tatu, akigeuka jukwani hivi, akiangalia hivi full house, nyomi imekaa hivi, unasema Mungu wangu, la, hawa wote wanatutegemea sisi, hawa wote wanataka wafurahi kwa ajili yetu. Pale pale mchezaji anajiactivate, tunasema yani anakwenda Play Store au App Store, anajidownload tena, anaji-update kwamba du,
Anajihuisha.
hii ngoma hii nzito hii, wote hawa wanatuangalia sisi. Na akikumbuka maneno ya Mo Dewji, rais wa heshima na mwekezaji kule camp, kila kitu kinabadilika. Alafu pia Mo akasema kuna bonus kubwa. Unajua bonus, raha ya bonus bwana, raha ya bonus inakuja kwenu ninyi. Yaani ile anaweza kumpa captain, yani bwana yeye Boko, huu mzigo hapa dola 15,000, dola 20,000, dola 10,000. Ngapi hiyo? Zidisha kwa pesa ya Tanzania unapata amount pale. Tuko wangapi? 30 camp. Waliocheza bwana watapata bonus, kwa sababu wanaocheza wanapata bonus kubwa. Wale waliopangwa kwenye mechi Bonus pia. Na wale ambao hawakuwepo kabisa kwenye mpango wana bonus, na viongozi wa benchi la ufundi na viongozi wengine. Maisha. Kwa hiyo mtu anapata bonus milioni 2, milioni 3, 500,000 nini, au hujasolve maisha. Nani asiyetaka pesa? Alafu mwisho wa mwezi umepokea mshahara bado hujautumia au vipi bwana, na bonus mnashinda, mnapata bonus, na bado mkishinda kuna mzigo wa CAF karibia zaidi ya milioni 600 nadhani ukishaingia group stage au vipi bwana, ya kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna mzigo ule pale. Kwa hiyo ukichanganya ule mzigo bonus, lakini pia ukienda uwanjani wana Simba wako kwa ajili yenu, wanawashangilia, wanawaamini, tayari inawapa moyo na ari kubwa, na ndio maana viwanja vingi vya nyumbani timu nyingi huwa zinafanya vizuri mno, kwa sababu ukifikiria kuwaangusha watu nyumbani unaona itakuwa noma, itakuwa noma hii. Kwa hiyo ile Mo alivyoenda camp kwa ajili ya kuwapa moyo, kwa ajili ya kuzungumza na wachezaji, to me ni strategy nzuri, na amekuwa akifanya hivyo mara zote, amekuwa akifanya. Nafikiri hata mechi na RS Berkane pia alikwenda akazungumza na wachezaji, wakaenda akapata ushindi katika mechi ambayo ilikuwa na controversy nyingi ambazo zilisababishwa na Berkane kujitoa mchezoni wenyewe kufanya vurugu mechi, lakini aliyestahili kushinda akashinda na aliyestahili kuadhibiwa na CAF kutokana na vurugu akaadhibiwa. Mechi hii nyingine ameenda, nafikiri amekwenda kuwapa hamasa kubwa. Ijumaa alienda pale akazungumza nao kwenye kikao kizito, kaahidi bonus. Inachangia mno na inachagiza wachezaji kwenda kufight kwa ajili ya wanasimba wote.
Umekuwa ukitangaza mechi nyingi sana hizi Mpenja, za Simba kwa mfano, hata kuanzia kwenye klabu bingwa huku kabla Simba hawajashuka shirikisho, umetangaza mechi nyingi za kuwahusu wao na hata watani wao wa jadi Yanga, Azam na timu nyingine huku. Unapowatangaza unaiona Simba ni timu ambayo uimara wake uko eneo gani na ni eneo gani ambalo kama wakiongeza kidogo, kama ni gia, basi unaona kabisa kabisa hawa miamba kutoka Niger watakuwa wamepotea na vibaya kwa Mkapa.
Umeniuliza swali la kina Ali Kamwe bwana, kina Ali Mayai, wachambuzi hodari hao wale. Unajua mimi mtangazaji tu, mimi nitatambua hapa kimchongo. Tutaona baadaye utoke hapo useme mchambuzi wa mchongo au wala. Hata hivyo bado maarifa yapo. Ukiacha kutangaza tangaza boli, naweza kuwa pia mchambuzi bwana. Au nikupe madini sasa. Nikupe uchambuzi. Kwa uzoefu wangu wa kuitazama Simba katika miaka mingi sasa, asili ya Simba ni kucheza passing game. Ukizungumza passing game katika level ya uchambuzi ni mpira wa kupasiana pasi. Watu wanacheza total football. Au wala Cheka, tulia kijana wangu, tulia nikupe madini ya uchambuzi. Seriously Simba wanacheza mpira wa pasi na ndo falsafa ya Simba. Ndio maana wengine wanaita lunyasi, wanatandaza sana pasi nyingi. Na Simba wamekuwa imara sana kwenye eneo la katikati. Simba wakiwa bora eneo la kati ni ngumu sana kuwafunga. Simba wakipoteana eneo la kati ni rahisi sana kuwafunga. Na Simba ina wachezaji ambao miaka ya karibuni wamekuwa wana uhuru sana na mpira mguuni. Na Simba wakiwa bora eneo la kati wanatengeneza transition nyingi sana kuanzia eneo lao kwenda eneo la mpinzani. Na nafikiri kwa mtazamo wangu mimi, Simba wanakuwa hatari zaidi wasipokuwa na mpira. Wewe unawashambulia huko kwao, pale ndo Simba ni hatari zaidi wakishika mpira kuanzia katika defense line, akina Mkude wakichukua mpira wakiumuvuzisha mpira mbele kwa akina Sakho au Chama kama anacheza mechi anazocheza, wanavyoanza kufanya transition kwenda kwa mpinzani kwa kushambulia ile staili ya kujibu, yani counter attacks, huwa ni hatari na wanaweza wakakupoteza sana. Kwa hiyo eneo la katikati wamekuwa bora sana kwa miaka ya karibuni ambao wametawala soka la Tanzania, wamefanya vizuri katika mechi za kimataifa, katikati wamekuwa bora sana. Lakini sasa hivi ni kama wamekuwa kistruggle katikati. Ukimwangalia Sadio Kanouté, aina yake ya uchezaji si kama ilivyokuwa labda akina Jonas wakiwa katika ubora wao.
Ukimwangalia labda mchezaji kama Sakho at least anaweza karudi nyuma akaingia ndani akakati akapiga akatoa pasi, lakini angekuwa na kuwepo Chama labda hizi mechi, unajua Chama anajua kufungua timu. Mpira ukitoka kwa Tadeo Lwanga kama anacheza au Jonas Mkude au Sadio Kanouté, ukimpa Chama ni rahisi sana kufanya transition nzuri ambayo anaweza kaamua kupita kushoto ama kapiga locomotive feint, akafanya feint kama anaingia ndani akaachia, kama anapiga akatoa pasi ya mwisho akapiga kila pasi akapiga penetration. Kwa Simba eneo la kati wakiwa bora, wamekuwa wakiwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira na kutengeneza mashambulizi mengi na kucreate nafasi nyingi ambazo wanaweza wakazitumia. Na sasa hivi katikati wamekuwa si bora sana. Nafikiri pia Chama kuto kucheza ime down kidogo Simba. Kwa hiyo mimi kitu ambacho natamani wakiongeza ama Pablo Franco akiongeze ni ufanisi katika eneo la kati, kupiga pasi nyingi za kulink kati ya attacking midfielders na wale viungo wa chini, lakini pia na wale washambuliaji mbele. Kwa hiyo wakitengeneza transition nzuri kuanzia kati, wakitengeneza uchezaji mzuri wa kati kuanzia katika eneo la chini na wakapiga pasi za kwenda mbele kupitisha katika njia, wanaweza wakatengeneza nafasi nyingi na wakascore magoli mengi. Mimi na discourage sana viungo wanaocheza square passes. Yaani unachelewesha mambo. Mnatakiwa mcheze direct football katika mechi kama hizi za maamuzi, kwa sababu kuscore ndio jambo la msingi. Unaweza ukacheza mpira ukapossess mpira, possession yake ikawa 76% 80%, lakini final score hujashinda, unatoka kwenye mashindano. Kwa hiyo ni lazima ucheze kwa plan kwamba kuna wakati tupossess mpira but tucheze direct, twende mbele, tu attack, tu create nafasi, fullbacks wapande, nikisema fullbacks yani walinzi wa pembeni, mbavu za kulia na kushoto, akina Kapombe wa overlap, Zimbwe kula overlap, twendeni mbele tushambulie wote, sawa, tucheze direct football, twende mbele. Tukisema tucheze tiktaka alafu dakika 90 bila bila, ndo nini sasa? Mmetoka, si umeelewa? Tupossess mpira sasa hivi tucheze mpira tu relax, kwa sababu tumefunga magoli mawili. Tu relax kwanza afu twendeni tena mbele tutafute magoli. Lakini hatuna magoli, tushambulie zaidi, tuko nyumbani. Lakini ukishambulia zaidi, ukifukuza zaidi mwizi, au bwana wanasema unapofukuza mwizi kumbuka kufunga mlango. Unaweza ukawa nyumbani ukashambulia sana, ukapata magoli kwa haraka, ukaamini huko nyumbani, alafu mpira ukabadilika, mpinzani akaregain nguvu, akauchukua mchezo, kwa sababu huwezi ukacheza dakika 90 peke yako. Kuna wakati mpinzani anaweza kawa mzuri, akija akafunga goli, maanake anakupa kazi zaidi, alafu anapata nguvu, kumbe tunaweza kufunga. Unakumbuka mechi ya Jwaneng Galaxy hapa, Simba alifunga magoli mawili au vipi bwana? Walicheza comfortable, yani kama suti hivi unaweka pembeni kwamba tumepiga mbili kule, aggregate imekuwa ngapi? 4-0. Safi. Jamaa akafunga goli la kwanza. Hawa. Wamepata moja tu. Jamaa akafunga goli la pili. Bwana wako serious hawa jamaa. Si umeelewa? Ikawa 2-1 au vipi bwana? Simba alianza kufunga. Ikawa ni aggregate 3-3 bila. Jamaa akafunga goli la kwanza. Au vipi bwana? Ikawa 3-1. Jamaa akafunga goli la pili 3-2. Si umeelewa bwana? Jamaa akafunga goli la tatu. Ikawa ngapi? 3-3. Lakini yeye nyumbani jioni yeye amefunga magoli ngapi Simba? Ugenini mawili. Jamaa akafunga magoli matatu. Simba akafanyaje? Aggregate 3-3. Lakini wakati ule kocha Didier Gomes de Rosa, baada ya wale jamaa kupata goli la pili, kama unakumbuka mimi nilikuwa natangaza ule mpira, jamaa walichachamaa vibaya mno, wakafanya mabadiliko, wakawa na nguvu, wanataki, na Simba wakaendelea kuifungua mechi wakati wanajua kwamba jamaa wakifunga goli la tatu wako nje ya mashindano, lakini kwa sababu wako nyumbani wanaamini watapata lingine. Simba wakaanza kutengeneza mashambulizi na wenyewe wanaenda sasa, wakaanza kupishana, Simba naenda, Jwaneng naenda, Simba naenda, Jwaneng naye anaenda, lakini wakati huo ni 2-1, Simba na advantage ya kwenda mbele. Why?
Kocha sibadilishe mfumo. Hawa jamaa mpira wameuchukua, wamemiliki wao. Tubadilishe strategy, twendeni tu defense kwanza. Tu defend kwanza. Si jamaa wamechachamaa, let us defend. Hawa jamaa watatufunga 2-1, wanatafuta goli moja. Mnatengeneza kwanza ukuta. Mna defend afu mnataka mnatafuta sasa namna ya kushambulia kwa counter attacks. Mjibu. Kwa sababu mkifungua jamaa tayari wameshachukua mchezo. Simba kafungua mchezo, jamaa kafunga goli la tatu. Hakuna mtu anaamini kwamba ndo, lakini ndo hivyo football imewahukumu. Simba ameshindwa kuwaheshimu jamaa baada ya jamaa kuwa wako moto, wamechachamaa. Do you understand? Kwa hiyo inatakiwa muda mwingine hata kama ukiwa nyumbani shambulia, but kuwa makini kwamba hawa jamaa wakifunga itakuwa noma hii. Kwa possess, cheza direct football, funga magoli, defend, attack, possess, defend, play, enjoy, piga sex football, attack, kitu. Au bwana? Hiyo ndio formula. Vipi nimeshusha point ama
Hiyo formula ya mwishoni hapo. Watu hawatoki.
Ndio. Ndio hawatoki. Defend, play, attack, score. Defend. Unaenjoy shekhe. Mimi sio mchambuzi wa mchongo, niko fit, mwambie Alikamwe ajiangalie.
Na natamani kufahamu ni wachezaji gani ambao unadhani wanaweza kuwa silaha kubwa ya Simba kuamua mechi yao hii ya muhimu kabisa leo.
Nadhani kama atakuwa yuko vizuri, kwa sababu katikati ya wiki ilitangazwa kwamba alipata majeraha wakati anagombania mpira katika mazoezi, Pape Ousmane Sakho. Kama yuko fiti, nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia sana Simba, na mimi binafsi namkubali aina ya uchezaji wake. Ana spidi, ana maarifa makubwa, hamuogopi beki, yani anakuja. Yani wewe si beki, wewe si una uwezo, tushindane kucheza mpira, mimi nakuja. Sio mchezaji unashika mpira unamkimbia beki, unakimbia pembeni. Saka anakuambia wewe si beki, si una uwezo, si umesajiliwa kwenye timu yako, tushindane kucheza mpira. Anakuja. Atakuja, ukimwendea vibaya atakupindua, utalamba nyasi. Atakati na anaingia mtu wa pili anampunguza, kama alivyofanya na RS Berkane. Wa kwanza kakamua, kama anapiga kamkamua, jamaa kanyosha mguu kama anacheza paredi, kamkamua, akaiweka kule, njoo kati jukwani, watu oya oya. Sakho ni miongoni mwa attacking midfielder bora kabisa ambao Simba imewasajili katika dirisha kubwa. Lakini mtoto wa BFUA Morris, Bernard Morrison Super Ben, mzee wa kukera, kama atakuwa ameamka vizuri, kama atakuwa yupo katika ubora wake, mara zote amekuwa ni mtu wa kuibeba show. Unakumbuka mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrows ya Zambia, one man show, alimaliza kila kitu, akaipeleka Simba hatua inayofuata. So Bernard Morrison kama atakuwa vizuri, itakuwa ni nafasi nzuri sana kwa wana Simba kupata matokeo, kwa sababu amekuwa na msaada mkubwa sana katika game kama hizi za uamuzi. Lakini eneo la kati, I hope Jonas Mkude akiwa bora, Sadio Kanouté, unajua yule mtu anachapa sana kazi yule. Haonekani kwa sababu tu ya staili yake ya uchezaji na majukumu anayopewa uwanjani. Ni mtu wa kuingia, leta mguu, weka mguu wa shingo, weka mguu wa roho. Unavuja damu, navuja jasho, twende tukashindane. Ni mtu ambaye anakat sana zile njia. Kwa hiyo eneo la kati kama Sadio Kanouté na Jonas watakuwepo, itakuwa ni super. Lakini kule nyuma Henock Inonga, I hope akiwepo, na hata anasejiwa ama Joash wanaweza wakasaidia. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao nadhani itakuwa ni silaha kwa Simba kupata matokeo na wengine wote. Lakini wachezaji wote watatakiwa ku give the best, kwa sababu mafanikio kwenye mashindano makubwa kama haya ni mjumuiko wa maandalizi mazuri, kufanya kazi kwa bidii, lakini kusimama pale unapoanguka. Unaweza ukakosea, msilaumiane, simameni tena, fanyeni kazi, tafuteni magoli, mtakwenda mbele ya safari.
Unaiona Simba ikifuzu kwenda robo finali?
Yes, na imani kubwa kwamba Simba anayo nafasi kubwa kubwa sana ya kufuzu kwenda robo finali, kwa sababu wana quality kubwa kuanzia mchezaji mmoja mmoja wao kama timu, Wamefanya maandalizi mazuri, wamefanya hamasa nzuri nje ya uwanja, na nadhani wanasimba wengi watakwenda. Bahati mbaya nafikiri mechi inachezwa usiku sana, itaathiri kiasi, lakini wafia timu naamini watakuwa wengi kweli kweli, na ni mechi ya kipekee ya kuweka historia. So naamini kwamba Simba wanao nafasi ya kuqualify kwenda robo finali, lakini wacheze kwa tahadhari. Hii ni football. US Gendarmerie wanafunga, wanaweza akapoteza, lakini huwa wanafunga. Sasa unaweza ukafunga katika aggregate ambayo ama kwa sababu Simba anataka kushinda, unaweza ukafunga goli moja likaenda dakika 80 hivi watu wakawachomoa wakarudi kati, mkachanganyikiwa wote. So naamini Simba wanaweza wakaenda robo finali.
Umekuwa ukishiriki katika matangazo ya mechi hizi kubwa, nyumba kubwa pale Azam TV. Watu wangetamani kufahamu utakuwa sehemu ya matangazo ya mechi hii, maanake nimeona maswali kidogo yakipita pita kwenye mitandao.
Hapana, sitokuwa mtangazaji wa hiyo mechi. Unajua sisi Azam TV hatuna haki ya kurusha hizi hatua za makundi za mashindano ya CAF. Wanarusha UTV, ZBC2 ambao ni channel nyingine, na mimi ni mwajiliwa wa Azam TV, Azam Sports. Kwa hiyo siwezi kuwa sehemu ya matangazo. Wapo watangazaji ambao wanafanya hizo kazi na wanafanya vizuri. I hope Haribu Mzinga, mtangazaji mzuri sana, mtangazaji ambaye amejizolea sasa umaarufu, hodari sana katika takwimu za mpira, historia ya wachezaji, na ana nguvu, ana energy. Unajua ndo kwanza na anaanza. Sisi kidogo tumetangaza miaka mingi imepita, mwaka wa 8 mfululizo sasa unaenda natangaza non stop. Wameshaingia watangazaji vijana wana nguvu, maarifa, wamekuja na ujanja ujanja mpya wanakuja. Ndio maana unakuta mtu watasema bwana bora hata atangaze Haribu Mzinga bwana, mimi nikiona vile nafurahi kweli, kwa sababu ni vijana ambao mimi wananihusu kweli kweli, nimewaona toka siku ya kwanza hata hawajaanza kutangaza. Kwa hiyo maendeleo yao yanavyozidi kuwa makubwa, akina Ayubu Injo, Haribu au na enjoy, nasema yes, wanapiga hatua. Kwa hiyo wanafanya kazi bora, wameshafanya kazi inayovutia na watu wanafurahi kuwasikiliza, na mimi nafurahi pia kuwasikiliza. Kwa hiyo mimi sitokuwa sehemu ya matangazo ya mechi hiyo, na nawatakia kila la heri wale ambao watatangaza. Nadhani anaweza kuwa ni Haribu akafanye kazi, sisi tunamtegemea, Watanzania tunamtegemea na tuna enjoy kumsikiliza. Ni kijana hodari, msomi pia, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Unajua hiyo bana, Ni msomi. Yule amesoma shahada ya uandishi wa habari. Ukisema shahada wengine hawajui, degree ya uandishi wa habari, chuo kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Kwa hiyo ni msomi, anajua kufanya tafiti, research vizuri sana. Anajua soka la Afrika kwa kiwango kikubwa. Na hata Mpenja TV naona mnamhoji sana kuhusu uchambuzi wake wa mechi. Hata US Gendarmerie pia mliuliza. Wakati ule nakumbuka alimchambua vizuri sana Victoria na Adebayo, na alikuja kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ni kijana hodari, mchambuzi mzuri, mtangazaji mzuri, na akiwepo pale mimi roho yangu kwatu, roho burudani, na kunywa juisi, natazama mechi, nasema mashallah, mtangazaji si ndo huyu? Kijana uko hodari sana, nampongeza na namtakia heri. Sisi wengine tumejaliwa mioyo iliyofunguka. Yaani hakuna hasadi, hakuna unafiki, mtu anafanya vizuri. Mimi nampongeza akina Ngoda wale maridadi kweli kweli, akina Kidedea, akina Ibwe brother, wakitangaza mpira unasisimuka, unasema yes, huu mpira unatangazwa. Mimi mwenyewe wakati mwingine natamani sitangaze, nikae nasikiliza kwenye television. Si unanielewa bwana. Kwa hiyo kazi zinaendelea na vijana wako vizuri. Kwa hiyo mimi sitokuwepo bwana, sitokuwepo, lakini kazi itafanyika wale ambao watafanya katika television ya UTV au ZBC, ambao mimi sio mwajiliwa wa huko.
Tunakushukuru sana Baraka Adson Mpenja.
Nakushukuru sana bwana Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wa kati. Nimefurahi sana kuhojiwa na Mpenja TV. Unajua mahewa, watu wengine bwana ni bahati kuhojiwa kama hivyo. Nawashukuru sana jamani kwa kuja. Nimefurahi na nimefurahi kupata nafasi ya kuhojiwa na Mpenja TV. Mpenja TV mko vizuri, mnafanya maridadi, mimi nafurahi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tumepata kusikia mengi kabisa kutoka kwa Baraka Adson Mpenja, sauti ya radi, akituambia mambo mengi kuelekea mechi hii ya baadaye, na sisi tutakuwepo Benjamin Mkapa Stadium muda mfupi tu ujao. Tutaendelea kukupa kila nukta ya jambo ambalo linatokea Mpaka pale ambapo mechi itakuwa imemalizika. Kumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi. Ukihitaji ulinzi hakikisha unawaona K4S, na wanapatikana Instagram, watafute kama K4S Security. Lakini pia tunao Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wa jezi original za michezo, timu za aina zote, na wana print hizo jezi kwa bei nafuu. Waone wanapatikana mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, maeneo ya Mafia pale. Ukifika mambo yanakwenda vizuri. Tunao pia Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa raba kali na viatu vya aina zote. Ukihitaji kupendeza basi unawaona Robi Sportswear ambao wanapatikana Kariakoo, jirani na Big Bone Shell. Kwa hiyo ukipita pale mambo yako yanakwenda vizuri. Tunao pia Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports Club. Maana yake baadaye kabla hujasogea uwanja wa Mkapa, pita kwenye maduka ya Vunja Bei pale ujipatie jezi yako original kabisa ya klabu ya Simba, ili ukiitinga ile unafanana na wana Simba wenzio, mnashangilia, mambo yanakuwa yako vizuri. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, nimepeta hiyo, nasema penati haitoki hivi. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.